Ndugu waandishi wa habari, naomba tu kuwaambia kwamba tume inayoitwa Tume Huru ya Uchaguzi kimsingi ni tume huru jina, kwa sababu watendaji wake wanateuliwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, hiyo tume haiko sawa. Lakini pamoja na kuwa na kasoro zake hizo ilizonazo, ndio iliyopo sasa hivi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kubeba daruga zetu tukakimbia uchaguzi kwa sababu ya kufikiri kwamba tume huru ya uchaguzi haiko sawa. Pamoja na kasoro zake, vita nzuri upambane ukiwa ndani. Kwa hiyo sisi kama CUF tutaingia kwenye uchaguzi tukilijua hilo, na kwamba tukishafanikiwa kuingia kwenye madaraka tutaibadilisha hii tume, itakuwa tume huru zaidi kwa mujibu wa misingi ya tume huru inavyopaswa kuwa. Swala la pili umeuliza chama kutoonekana na kwamba kinaonekana baada ya uchaguzi. Hapana, CUF ipo siku zote. CUF iko siku zote na imekuwa active siku zote. Kusema kwamba haionekani, hilo ni swala ambalo labda tu unazungumzia levels, kwamba level nyingine ni kubwa zaidi, nyingine ni ndogo. Vyama haviwezi kuwa sawa kwa ukubwa, lakini kusema kwamba CUF haionekani, hapana. CUF ipo muda wote, na sasa hivi CUF ndio inayokwenda kufanya maajabu na kwenda kwa vipaumbele hivi ilivyoviweka, ambavyo ukisikiliza vipaumbele vya chama tawala unashangaa kwamba hawa watu wanazungumza maneno gani hayo. Hawawapendi wa Tanzania. Kimsingi chama tawala hakiwapendi wa Tanzania, ila kinapenda matajiri. Chama tawala kinapenda matajiri, hakipendi watu wa hali ya chini. Sisi ni chama cha wananchi, na chama cha wananchi ni sharti kihakikisha kwamba wananchi wanakaa vizuri. Kwa hiyo CUF ipo, inaonekana na inafanya kazi yake, na sasa hivi inawaomba Watanzania waiamini ili waweze kuipa dola iweze kuwapa haya mazuri na haki zao ambazo inazisema. Swala lingine, CCM inasema hakuna vyama vya upinzani. Huo ni ulevi tu wa madaraka. Unajua madaraka nayo saa nyingine yanalevya yakikaa muda mrefu sana bila kubadilika. CCM imekaa muda mrefu, imekuwa kiziwi, imekuwa kipofu. CCM haijui hata inachofanya. Yaani ukiangalia mambo mengi bado inasema kwamba tuna umeme mwingi, tumezalisha mwingi, sasa hivi tunahitaji kuuza nje. Hapo hapo inakwambia bwana tunahitaji kununua umeme Ethiopia. Hapo hapo CCM inakwambia hiki, mara na ukiambia kwamba CCM tunataka katiba, CCM hiyo inasema kwamba katiba ni nini? Si makaratasi tu. Kwani makaratasi hayo sisi yanatuambia nini? Kwa hiyo CCM imelewa tu, haielewi hata inachokifanya sasa hivi. Ni kama ng'ombe kipofu, haielewi CCM inachofanya. Kwa hiyo it's high time now kwa Watanzania kuhakikisha kwamba CCM wanaiondoa madarakani, kwa sababu haina jipya. Siku zote itaendelea kuambia haya hayo inayowaambia kila siku, halafu hakuna jipya, na kwamba ni waondoe wasiwasi, na hasa ninyi vijana ambao ni asilimia zaidi ya 60 ya Watanzania, nafikiri ni almost 70%. Taifa lenu hili sio la kesho, taifa lenu ni la leo. Ninyi mnatakiwa muhakikishe kwamba nchi yenu inakwenda katika misingi inayotakiwa. Chama tawala kimelewa madaraka, wekeni chama kingine, mweke mabadiliko, mkiondoe chama tawala ili tuje na mambo mapya mengine ambayo tunafikiri hayawezekani, lakini yanawezekana. Mambo mengi sana ambayo unaweza ukafikiri wewe huyawezi, lakini ukienda kumsimulia mwenzio anakwambia hili nalo unahangaika na jambo dogo namna hii, fanya hivi na hivi na hivi linaisha. Kwa hiyo mzee, nikwambie tu, nikuhakikishie kwamba vyama vya siasa vipo na viko vimesajiliwa kisheria, kwa sababu ili chama cha siasa kiwepo chama cha siasa ni kwamba kitimize vigezo vya kisheria vya kusajiliwa. Vimesajiliwa, vyama vipo vya siasa. Kusema kwamba vyama vingine ni vyama tu vya mfukoni na nini na nini si sawa, kwa sababu CCM inatoa maneno hayo kwa ulevi wake wa madaraka tu na ulevi tu, na kwamba haioni sasa hivi imeziba masikio. Unaona? Kwa hiyo umezungumzia pia swala la kwamba vyama vingine vinaonekana ni matawi ya CCM. Hilo mimi siwezi kulithibitisha kwamba ni matawi ya CCM au sio matawi ya CCM. Lakini kwambie kwamba CUF si tawi la chama chochote. CUF ni CUF, na CUF inaingia kushindana, na CUF iko kwa ajili ya uchaguzi na ina lengo la kuchukua dola mwaka huu. Amezungumzia CUF haijawahi kushinda. Mwaka huu tunafikiri kwa nini tushinde? Wenyewe mnauona upepo CCM ulivyo. Unajua, ukitaka ujue yaliyomo yamo, angalia waliomo wanasema nini.
Sasa hivi CCM ukiwaangalia CCM wenyewe wamekorofishana kule, ndio wanatuambia yaliyomo humo ndani ya CCM. Unaona? Kwa hiyo mwaka huu ndio mwaka ambao Watanzania wanapata ule undani wa CCM inafanya nini Tanzania, inaiba nini, CCM inakorofisha wapi, CCM inafanya nini. Si mnawasikia wana CCM wenyewe au mpaka tuwataje? Wana CCM wenyewe wanaendelea kuzodona kule, wanaambizana kwamba hili haliko hivi, hili si sawa, hili si, wana CCM wenyewe. Kwa hivyo sasa tumechoka sasa kuwa wana CCM wenyewe wanatuambia kwamba wanatufanyia mazuri, halafu hapo hapo wakimaliza kusema wanatufanyia mazuri, hapo hapo wanasema kwamba fulani kaiba, fulani kafanya hivi, fulani si halali, fulani kafanya hivi. Wanatuambia wana CCM, kwa sababu mambo yaliyoko serikalini kule, mimi ambaye niko nje ya serikali siwezi kuyajua kwa undani wake, lakini wenyewe hawa wanakuja kutuambia kwamba wewe mwana CCM umefanya hivi, umefanya hivi. Kwa hiyo sasa kwa hali ya namna hii tunatarajia kwamba Watanzania wameielewa CCM ilivyochoka. Kwa hivyo kwa sasa hivi wasiipe nafasi tena CCM, wakipe chama cha CUF ili waweze kupata yale ambayo wanastahili kuyapata. CCM imechoka jamani, mtengeneze utaratibu, vijana changamkeni, ni wakati wenu sasa hivi wa kuhakikisha mnaweka serikali makini kwenye madaraka ili muweze kufaidi matunda ya nchi yenu. Nchi yenu inauzwauzwa ovyo ovyo sasa hivi, mnasikia mikataba yaliyoko ya ajabu kule. Ni ulevi wa madaraka ule. CCM inaona kwamba haina mtu wa kuiambia kwamba usifanye hiki, usifanye hiki. Sasa hebu tunaomba sasa vijana na Watanzania wote kwa ujumla mbadilike, mtupatie hiyo nafasi, muone mabadiliko chanya ambayo yanaweza kuja. Nimesema vyama vya upinzani tuungane. Mpaka dakika hii vyama vya upinzani havijaungana. Na sisi kama CUF tunajiamini, sisi CUF kama CUF tunatosha. Hatuhitaji msaada wa chama kingine. CUF ina watu wa kutosha, inazingatia kwamba rasilimali zilizoko nchini zinatosha kuhakikisha kwamba inahudumia Watanzania wote kwa kiwango kinachohitajika. Kwa hiyo CUF ina uwezo wa kusimama kama CUF yenyewe, inajitosheleza. Sophia George ameuliza watu kupotea, CUF inasema nini? Kwamba itafanya nini? Nataka tu niwaambie hili nalo tunaliunganisha huko huko kwenye CCM kulewa madaraka. Mtu anapotea, CCM inatoa kauli kwamba kwani watu huwa hawafi? Sehemu zingine watu huwa hawapotei. Ndio kauli za CCM. Ezifu kufa pamoja na kwamba kumeumbwa, lakini tunataka ufe katika natural cause. Sio ufe kizembe kwamba mtu inatokea usiku huko nyumbani kwako unachukuliwa eti umepotea. Unawezaje kupotea mtu mkubwa namna hiyo? Kwani wewe ni sindano? Unawezaje kupotea mtu mkubwa namna hiyo? Wakati watu wamekuja nyumbani kwako wakatoka, na watu waliokuja wale wana makwao na wana kazi zao. Unaona? Kwa hiyo hili CCM imeacha, lakini niwahakikishie kwamba CUF ikichukua madaraka, upoteaji wa watu utakwisha, kwa sababu tutahakikisha kwamba vyombo vya dola ambavyo ndio vina wajibu na tumevipa dhamana ya kuhakikisha Watanzania wanakaa salama, tunahakikisha kwamba vinafanya kazi yake. Wala ambao watabainika kutofuata misingi ya haki na kuhakikisha haki ya watu kuishi inalindwa, hao hawatakuwa wenzetu, na tutahakikisha kwamba tunaondoa kwenye utaratibu ili mambo yaendelee kuwa mazuri kama yanavyotarajiwa. Kwa hiyo hatutakubaliana na haki ya watu kupotezwa kuendelea kupotezwa. Tutahakikisha kwamba haki ya watu inaendelea kulindwa na watu waendelee kuishi bila wasiwasi kwenye nchi yao. Amezungumza habari ya Lipumba kutoonekana. Lipumba ni profesa wa uchumi duniani. Lipumba anaelewa mambo mengi. Lipumba anaelewa pia wakati mwafaka wa kukabidhi vijiti kwa vijana wake na kwa watu wengine kuendesha, kwa sababu anatuamini. Ameshatupika tukaiva, sasa hivi sasa tunatosha sisi kuiendesha nchi, na yeye akaendelea kutushauri kwa sababu ni mshauri mkuu. Sisi CUF sio kama CCM ambayo wenyewe wanalazimishana tu ili mradi mtu anaonekana kwamba huyu ndiye, unalazimishwa pale pale tu, kuna koo fulani fulani zenyewe ndo kila siku zenyewe tu zenyewe zenyewe. Hapana, CUF hatuko hivyo. Sisi imefika wakati ambao wakuwa tunaangalia sasa kwamba hili jambo kwa wakati huu linataka jambo hili, hili jambo kwa wakati huu linataka solution hii, na solution hiyo tunaiendea. Uandishi wa habari, nianze kwa kukuambia kwamba uandishi wa habari sio kazi ambayo sio rasmi, ni kazi rasmi, ina taratibu zake na iko kwa mujibu wa sheria. Sasa basi, sheria ambazo zipo na zinatawala sekta ya habari, hizo sheria zitatumika, na kama sheria hizo Hazijakaa sawa, waandishi wa habari mnayo nafasi ya kutoa mapendekezo wapi parekebishwe na wapi pafanyeje, na CUF itawasikiliza na kurekebisha. Lakini kitu kikubwa kabisa ambacho naweza kusema, CUF itatoa uhuru wa vyombo vya habari wa kutosha, kwa sababu vyombo vya habari ni mdomo pia wa wananchi, lakini ni jicho lingine ambalo linatoa habari na taarifa kwa wananchi na kwa jamii nzima ya Watanzania na dunia nzima kujua kinachoendelea katika maisha yao. Kwa hiyo uhuru wa vyombo vya habari utahakikishwa upo, lakini kwa matatizo mengine mengi ambayo yanaweza kuwa yanawakuta hayo, chama cha CUF kinatoa uhuru wa kukaa na ninyi na kusikiliza na ninyi kusema kwamba wapi mnataka parekebishwe, na kupitia mazungumzo hayo basi tutarekebisha sehemu inayohitajika kurekebishwa.